Bismillahir Rahmanir Rahim. Naitwa Ali Khamisi Ngeruko, naibu kadhi mkuu na mjumbe Baraza la Ulama. Nipo hapa kwa ajili ya kukuhabarisha wewe, kukufikishia ujumbe kwamba tarehe 31 Agosti ni siku ya mashindano ya wasichana au kina dada wenye umri chini kuanzia miaka 25 kuja chini. Tutakuwa hapo kuanzia saa 12 asubuhi. Tunawaalika mfike, na hadi saa 7 mchana tutakuwa tumemaliza mashindano yetu hayo. Lakini pia mgeni rasmi atakuwa mama yetu Samia Suluhu Hassan katika mashindano hayo. Lakini kuna cha ziada ni kwamba nini baada ya mashindano, na kwa nini mashindano haya yamekuwa maalum kwa mtoto wa kike? Hii ni kutokana na mtoto wa kike unapomsomesha ni sawasawa na kuwa umeisomesha jamii, nusu ya jamii ya Kitanzania. Ukimsomesha mwanamke umesomesha nusu ya jamii. Tumewasomesha vijana Qurani, tumewahifadhisha Qurani, wameihifadhi vizuri. Kuanzia hapo tunatarajia kwamba watakuwa ni walezi, wazazi, wafanyakazi, viongozi wazuri kupitia Qurani ambayo tayari iko kwenye vifua vyao. Na kwa nini kina mama? Kwa sababu tunatoa mwito kwa jamii. Jamii iangalie kwamba namna gani mtoto wa kike ukimfundisha vizuri anaweza kucontrol familia yake, anaweza kucontrol vitu vingi sana kupitia yeye. Ndio maana tukasema hebu tuwahusishe watoto wa kike tu. Na pia ni vile jamii ilivyozoea kwamba jamii imezoea kumweka mtoto wa kike katika nafasi isiyopendeza. Kwa hiyo tumemweka pale mtoto wa kike, wewe umuone akifanya yale, ili utafakari nafasi yake katika jamii, ili utafakari mchango wake katika jamii, kwamba mtoto wa kike ana mchango. Mtoto wa kike atakuja kuwa kiongozi, mtoto wa kike atakuja kuwa mama, mtoto wa kike atakuja kuwa 1, 2, 3. Jamii tunataka mpokee hivyo. Lile jukwaa pale la siku ile lina reflect haya ninayoyasema. Moto wetu kwenu kama jamii ya kumtazama mtoto wa kike kwa mara nyingine. Msibaki kumtazama mtoto wa kike kama ni mtoto ambaye asiyefaa, mtoto ambaye analeta aibu, mtoto ambaye tegemezi, mtoto ambaye asiyesikia, mtoto ambaye anayeshawishika haraka, mtoto ambaye asiyekuwa na maana. Hapana. Ukizaa mtoto wa kike ukamwelimisha, basi umezaa jembe, jembe ambalo litakuletea mazao ya kila aina wakati wewe unayahitaji. Hili ndio la msingi, na muda hautoshi, lakini tungelilisema wanawake gani ambao wameleta mabadiliko katika jamii. Uislamu wenyewe, Uislamu umeweza kuwa Uislamu na kufika ulipofikia ni kutokana na mchango wa mtoto wa kike.
Mtume mwenyewe kama mtume, bila ya mtoto wa kike ambaye anaitwa Bi Khadija binti Khuwailid, basi angeliumba sana. Lakini Bi Khadija alisimama imara. Pale aliporudi wakati anapewa utume 610, ilikuwa Agasti vile vile kama hivi, Agasti 6 610 ndipo Qur'ani imeshuka, ndipo alipotangazwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupewa lile jembe kwamba wewe sasa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, utakuwa ukipata wahi, utakuwa unapata maelekezo, tunakuletea kitabu. Jibril alipomfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni tarehe 6 mwezi wa 8 610. Ni jukumu zito. Jibril sio mwanadamu, ni kiumbe tofauti. Alipokuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ukamjia ule uwanadamu wake, ikaja ile tofauti ya kwamba huyu ni mwanadamu na huyu ni malaika, ikajitokeza katika hisia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zikamsumbua, akamsumbua maumbile ya Jibrili, akamsumbua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hali ile ya kukutana na Jibrili ikamsumbua ile hali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliporudi nyumbani, kazi hiyo ilifanywa na Bi Khadija. Bi Khadija ndiyo aliyemtuliza, ndiyo aliyempa amani, ndiyo aliyempa utulivu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha Bi Khadija akachukua hatua ya kwenda kwa mtoto wa ammi yake anaitwa Waraka ibn Naufal. Huyu Waraka alikuwa ni mtaalamu mzuri, lakini alikuwa amesoma Bible, amesoma Agano la Kale, alisoma kuhusu Nabii Musa. Yeye alikuwa anafuata madhehebu hayo. Alijua kwamba huyu Muhammad kilichomkuta si kitu kibaya, hiki ni kitu kizuri, lakini yeye amepata mshtuko kwa sababu ni maumbile yake. Akamwambia, wewe hujakutwa na kitu kibaya. Huyu anaitwa Namus. Watu wa Agano la Kale wanamuita Namus, maana yake ni huyu ni Jibril, ni kiumbe maalum anayetumwa kwa ajili ya kwenda kwa watu maalum. Kwa hiyo wewe ni mteule bwana, usiwe na hofu. Badala ya kuhofia wewe sasa abshir, furahia. Furahi kwamba wewe umetumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya yote aliyafanya nani? Aliyafanya Bi Khadija. Khadija ndio alikwenda kwa mtoto wa ami yake, mtoto wa baba yake mdogo, na kumtaka afafanue kile kilichomkuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Nabii Khadija alisimama imara. Mbali ya hayo, alisimama imara katika utajiri wake. Bi Khadija alikuwa tajiri kiuchumi, alimsaidia Mtume. Uislamu huu tunaoona leo, lau kama si mali ya Bi Khadija, basi ingelikuwa ni shida kubwa sana. Bi Khadija alitoa mali zake kwa ajili ya kumpa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumpa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuimarisha Uislamu. Huyo ni mtoto wa kike. Mbali, yani ni watoto wa kike, Bibi Aisha na wengine na wengine. Watoto wa kike ni mali kweli kweli. Kwa hiyo yale mashindano pale, lile ni jukwaa la kumweka mtoto wa kike, kuitaka jamii sasa itupie jicho kumtupia mtoto wa kike katika sura ya nini, ya wanaita sura ijabi, yani katika sura ya positive, katika sura ya positive badala ya kumtazama mtoto wa kike katika sura ya negative. Hili ndio lengo na makusudio ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Kwa hiyo jamii tunaiomba imtazame mtoto wa kike katika sura hiyo. Ikiwa dunia imeweka tarehe 8 Machi 8 kuwa ni siku ya mwanamke duniani. Tarehe 8 Machi ni siku ya mwanamke duniani. Siku ile ni jukwaa kwa mwanamke, anawekwa juu pale ili kila mtu amtazame katika jicho la positive na kumwangalia vizuri na kumtazama kama ni kiumbe chenye baraka katika maisha, badala ya kumtazama vibaya na kumwekea mikakati ya kummaliza katika maisha yake. Kwa hiyo huu ndio mwito wetu kama baraza. Karibuni. Lakini pamoja na yote, siku hiyo kuna zawadi kwa wale watakaofika mwanzo.
Kuna atapewa gari, maana kuna zawadi za wasomaji waliohifadhi mbali, lakini kuna zawadi za wasikilizaji na watazamaji. Kuna zawadi ya gari kwa msikilizaji na mtazamaji. Kuna zawadi ya bodaboda kwa mtazamaji na msikilizaji. Kuna zawadi ya bajaji kwa mtazamaji na msikilizaji. Sio bajaji moja, ziko bajaji karibu 5 sijui 6 ziko pale. Kwa hiyo wale watakaokuwa wamequalify, wana sifa za kupewa, watapewa hivyo vitu siku hiyo ya Jumamosi. Wabillahi tawfiq, karibuni sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.